Unajua madai ya watu wengi wenye ndoto, hasa vijana. Ukimuuliza atakwambia, ya, nina ndoto, ndiyo, nina mpango, nina maono ya kuwa hivi, ya kufanya hivi, ya kufanya hivi, ya kufanya hivi. So ukimuuliza umefikia wapi mpaka sasa, atakwambia, sina hata namna ya kuanza, sina, nimekosa namna ya kuanza. Labda atakwambia nimekosa mtaji au nimekosa sponsor au nimekosa mtu wa kunishika mkono hivyo, lakini kimsingi hajaanza. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nikupe changamoto kwamba hivi, huo ni mtazamo, sio kweli kwamba hauna namna ya kuanza, ila ni mtazamo. Na ukisha kuwa umeendelea kushikilia mtazamo, utaendelea kusubiri kesho, kesho nitapata mtu, kuna siku nitapata mtu. Anyway, labda utapata, lakini vipi ikiwa huyo mtu hatawahi kutokea? Ikiwa na maana kwamba ukibadilisha mtazamo hapo ulipo, una mahali pa kuanzia kutekeleza ndoto zako, una mahali pa kuanzia kutekeleza maono yako. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani hapo mwanzo alianza tu na kuumba mbingu na nini? Na nchi. Hakuwa na kitu kingine cha kuanzia, hakuwa na mtu mwingine. Yaani utasema kwamba sasa wewe si Mungu. Ukienda kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4, unamkuta mama mmoja alienda kwa Elisha akasema kwamba amsaidie kwa sababu kuna mtu alikuwa anawadai, then amekuja kuchukua watoto kwa sababu alikuwa anamdai mume wake. Elisha akamwambia, una nini nyumbani? You see? Yule mama akamjibu Elisha akamwambia hivi, sina kitu ila chupa ya mafuta kidogo. Sina kitu. Alianza kwa kusema sina kitu. Lakini kabla hajamaliza naona kuna wazo likamjia kwamba we una uhakika kwamba huna kitu? Ndo akasema ila nina chupa ya mafuta. You see? Ila. Ndivyo ambavyo kuna mtazamo ambao wa kusema sina kitu, sina kitu. Mimi nataka nikwambie kwamba hivi, ni kweli hauna kitu ila, okay? Ni kweli hauna pesa ila, ni kweli hauna milioni 1 ila, ni kweli, yeah, kuna kitu unacho ambacho unacho mpaka hapo sasa mikononi mwako katika uwezo wako, ambacho ni kifaa muhimu sana katika wewe kuelekea kutimiza ndoto yako, katika kuelekea kutimiza maono yako. Hapo hapo ulipo kuna kitu unacho na unachoweza ukaanzia kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nataka ubadilishe mtazamo wa kusema sina kitu, lakini chukua mtazamo wa yule mama kwamba sina kitu ila, alafu Mungu anaenda sasa kutumia hiyo ila ili kuweza kuleta mabadiliko makubwa na kuondoa matatizo. Kwa mfano, kwa yule mama aliposema sina kitu ila chupa ya mafuta, Elisha akamwambia hiyo hiyo, kazime vyombo, kafanye nini, kafanye. Manake anza hatua na hiyo. Na alipoanza hatua na ile, akaona mkono wa Mungu. Mimi nataka nikwambie tu kwamba chukua hatua katika hicho ulicho nacho.